Bwana, sasa gazeti la Nipashe sau limeandika mbaroni madai ya kutengeneza biskuti zilizochanganywa bangi.
Sijasikia, rudia tena.
Hujasikia? Si tulikuwepo kwenye gazeti la Mwananchi pia. Taarifa hii pia imeapia kwenye gazeti la Nipashe. Imeandika hivi, gazeti hili limeandika hivi: mbaroni madai ya kutengeneza biskuti zilizochanganywa bangi.
Hivyo ndio viwanda vidogo vilivyoanzishwa nchini kwetu.
Viwando.
Ah, viwanda vidogo, nina hasira. Hivyo ndio viwanda vidogo vilivyoanzishwa nchini kwetu.
Sasa mbona unakuwa na nanili sasa na unataka utoe hadi mic au?
Ah. Hapana.
Ila
Nauliza swali. Hicho kiwanda kipo nchini kwetu, ndio vile viwanda vidogo tunasema tunawawezesha wajasiriamali wa.
ndio tengeneze hizo biskuti za bangi, na hizi biskuti zinapendwa sana na watoto.
Ngoja.
Kwa hiyo watoto wetu, ukiona mtoto wako saizi ukimuita Asha anaitika naam, basi jua kwamba bangi zimeshaanza kumchanganya hizo za biskuti.
Ngoja.
Si ndio zinapendwa hizi?
Swali langu. Tangu wameanza kutengeneza hizo bidhaa zina muda gani?
Hizi bidhaa.
Tangu bidhaa zimeanza kutengenezwa zina muda gani?
Sasa na sisi ndio tunajiuliza maswali. Ndio maana niliuliza muda ule ulikaa kimya fundi. Si kiwanda cha muda mrefu. Unajua bwana, kuna muda mwingine ukaguzi ule unahitajika kwenye viwanda hivi.
Hivi
Msio mnakaa tu mnajifungia ndani.
nani wanaothibitisha hivyo hivi?
Mamlaka hii husika, yani huyu mamlaka ambazo zinadhibiti hizi dawa ndio zimekamata huo mtandao wa watu 16 ambao wanajihusisha na hicho kiwanda. Walivyofuatilia mle ndani wakakuta kumbe biskuti zile zinawekwa bangi. Na taarifa kubwa ipo, kuna gramu sijui ngapi zimekamatwa, asilimia pia zipo za hivyo vileo vya hizo bangi.
Tunakuja kugundua kwamba vinachanganywa na kitu fulani
Tamka vizuri, vinachanganywa na bangi.
na bangi. Kwa maana hiyo vilikuwa havikaguliwi. Ni wangapi waliotumia hizo bidhaa
Si ndo hapo? Si ndo maana nimesema unashangaa kawe nzima pale watoto.
tangu kuanza kwa hicho kiwanda?
Ndio maana nimesema hivi mama, unaweza ukamwita mtoto wako anaitwa Jamila. Ukamwita Jamila, njoo uchukue nani karanga hapa. Jamila unakuta anakuja ana bakuli la mboga. Mboga yenyewe haijaiva, ipo jikoni pale.
Au unakuta mtoto anaanza kucheka cheka tu peke yake bila sababu.
Amekula biskuti za bangi.
1.3 Dream FM.
Hivi wanaokamatwa hao huwa wanafanywa nini?
Wanaokamatwa.
Unasikia?
Ndio.
Kimsingi ni kwamba mamlaka zote zina utaratibu wa kufanya ukaguzi na unaweza ukaambiwa hata sisi kwenye uandishi wa habari, sio? Kuna taarifa, kuna habari, sio?
Ndio.
Huwezi kusema taarifa ikawa habari, sio? Kwa hiyo kazi yetu ni kukusanya taarifa.
Ndio.
Tukishazikusanya taarifa tunazichakata, tukishazichakata ndio tunapata nini? Ndio tunapata habari. The issue ni kwamba inawezekana taarifa walizipata, baada ya kuzipata ili uweze kuja public ukasema ukazungumza, si lazima uchunguze uthibitishe,
Ila walikuwa wanazifanyia uchunguzi.
Vipi zile bidhaa ambazo sasa tayari watu wanaendelea kuzitumia kweli?
kwa sababu ni sawa. Kwa sababu gani? Mimi ninaamini kuna bidhaa nyingi sana ambazo zimezuiliwa hazijafika sokoni, hawajatutangazia. Kwa sababu hili wametutangazia, ukiona mpaka wametutangazia ni kutupa nini? Kutupa tahadhari.
Kwa hiyo inawezekana wakati walikuwa wanafanya uchunguzi walisitisha.
Walishasitisha.
Kuna mambo mengine huko wanasitisha kimya kimya, bwana, hichi hakifai, hakitaki kwenda, hiki hakifai, hakitaki kwenda, hiki hakifai, hakitaki kwenda.
Wewe unasema wewe, lakini wewe ndio unasema. Wewe hujasikia kwamba amesema kuna watu ambao wanasafiri umbali mrefu, shisha sijui nini nini, kumbe kuna utamu mle.
Mimi wasiwasi wangu ni kwamba yani sio kwanza sio biskuti zote zimetengenezewa bangi, na sio shisha zote zina bangi.
Hilo vipi nalo?
Mimi ninachotaka kusema ni kwamba vitu vya magendo vipo, na sisi
Haya bwana. Tuishie hapo sawa.
tahadhari yetu ni kwamba sisi wanunuzi tunapokuwa tunaenda kununua kitu ni muhimu, sio tu eti hii nayo ni biskuti, tumia biskuti inakupa mzuka sijui nini, ila tunachosa nenda kanunua kwenye duka linaloeleweka na brandi inayoeleweka.
Ndio. Aha. Sawa sawa. Basi vizuri.